Karibuni wanahabari katika mkutano mfupi kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Geita Gold dhidi ya Simba Sports Club ambapo unakwenda kufanyika Jumapili hii tarehe 18 mwezi wa 12 2022. Kwetu sisi maandalizi yako sawa sawa, maandalizi yanakwenda vizuri. Kwa maana kwanza kabisa tiketi zimeshaanza kuuzwa kwenye mfumo kupitia mfumo wa elektroniki, kwa maana wapenzi na wadau wameshaanza kununua tiketi zao tayari kabisa kuendelea kujiandaa kusubiri mtanange unaenda kufanyika. VIP A ni shilingi 20,000, VIP B ni shilingi 10,000 pamoja na mzunguko ni shilingi 5,000. Unaweza kuona kabisa kwamba viingilio vimekuwa rafiki. Naamini kabisa vizuri, amekuwa akifanya vizuri. Lakini pia Simba Sports Club ni timu kubwa, ni timu kongwe, imekuwa ikifanya vizuri kimataifa na kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara inafanya vizuri. Kwa hiyo wapenzi wa mkoa wa Mwanza, mikoa ya jirani, mkoa wa Geita na mikoa yote ya kanda ya Ziwa wanakwenda kushuhudia mtanange mzuri kabisa ndani ya dakika 90 ndani ya dimba la CCM Kirumba, dimba bora kabisa katika ukanda huo wa Ziwa. Kwa hiyo niwahamasishe wadau wote wafike kwa wingi waweze kushuhudia, si ya kusimuliwa, ni ya kushuhudia, kuweza kupata burudani kabisa katika kuelekea mwisho wa mwaka. Wafike kwa wingi waweze kushuhudia mtanange huo. Na niseme milango itafunguliwa mapema saa 4 saa 5 milango tutakuwa tushafungua, kwa maana ulinzi na usalama wamejipanga kuhakikisha kwamba wapenzi wataingia viwanjani wakiwa salama, watashuhudia mtanange salama na wataondoka kurudi majumbani salama. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, wasiwe na shaka. Baada ya kuwa nimeongea hayo, sasa nikaribishe makocha na team captain au wawakilishi wa wachezaji waweze kuzungumzia
Ya, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hadi kufikia hivi sasa tuko vizuri na tumefika jana hapa mjini Mwanza, tuko tayari kwa mchezo. Lakini kwa ujumla nasema kwamba maandalizi yamekwenda vizuri, kikosi kiko vizuri, wananchi wa Mwanza, majirani wategemee kuona mechi moja kesho nzuri sana. Ni kweli mechi ya kwanza kama unavyosema tulipoteza, lakini nadhani kila mmoja anafahamu jinsi ambavyo tulianza maandalizi yetu. Nadhani maandalizi mwanzoni hayakuwa mazuri, na nilisema wazi kwamba Geita Gold hatukuwa na maandalizi mazuri, hatukupata mechi za kirafiki, lakini mimi nimeungana na timu kama siku mbili kabla ya mchezo na Simba, so hatukuwa katika maandalizi mazuri, lakini nilisema kadri siku zinavyokwenda Geita Gold itakuwa inabadilika kadri siku zinavyoongezeka, na kweli leo improvement imeonekana Geita Gold, kila siku zilivyoongezeka timu imeendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo naamini kwamba mechi ya kesho kama nilivyosema, watu wategemee kuona mechi moja nzuri sana kesho. Kuna mchezaji kama Saido nadhani alipata kadi nyekundu, straight red card, kwa hiyo mechi mbili amekosa. Kwa hiyo hii ni mechi ya pili ya Simba atakuwa hayupo. Pia kuna mchezaji Edmund naye atakuwa majeruhi hayupo, Raymond Masota naye atakuwa hayupo kwa mchezo wa kesho, lakini waliobakia wote wako vizuri. Swala zuri hiyo ni kweli, kwa sababu kwanza ni waheshimu Simba kama nilivyosema kwamba Simba ni timu bora, imefanya usajili mkubwa, wana wachezaji ya quality players, lakini ni mechi ambayo ni kwa kweli ngumu kwangu, lakini nasema na mimi najipanga kutokana na vijana wangu jinsi ambavyo nimewapanga, nimewaandaa vijana wangu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kabisa mchezo wa kesho.
Asante. Kama hakuna swali la nyongeza basi endelea.
Ya kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu, tumefika Mwanza salama na wapinzani wetu wamefika salama, kwamba ni saini mchezo utaenda kufanyika. Kuhusu maandalizi yetu, nipende kuwatoa hofu washabiki wa Geita Gold kwamba vijana wao tupo vizuri, tumepewa mafunzo yote na walimu wetu. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi kwenda kutekeleza uwanjani. Kimsingi tunatambua Simba ni timu kubwa. Ukiongelea baadhi ya vilabu vikubwa Afrika huwezi kushindwa kuiongelea Simba na Yanga. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunalitambua hilo, na kupitia benchi la ufundi naamini tunaenda kufanya vizuri na mechi itakuwa bora zaidi.
Asante. Swali?
Kapteni, tangu mpande daraja Geita Gold hamjapata kabisa matokeo mbele ya klabu ya Simba, iwe nyumbani au ugenini. Pengine kama wachezaji mmeambizana nini kuelekea mchezo wa hiyo kesho?
Ya, kama nilivyotoka kusema awali kwamba unapoongelea Simba na Yanga ni moja ya vilabu vikubwa Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa ni kuna ugumu kiasi gani, lakini Kadri siku zinavyozidi kwenda, naamini na maandalizi tuliyoyapanga, tumekaa tumeangalia Simba, walimu wetu wametuambia, kwa hiyo tunajua strong point ya Simba iko wapi na weakness yao iko wapi. Kwa hiyo tutegemee mechi ambayo inaenda kuwa bora kabisa kesho, kwamba ni kweli hatujawafunga ni muda mrefu, lakini haimaanishi kwamba hiyo ni tabia kwamba inaweza ikaendelea. Kwa hiyo this is football. Kwa hiyo tutarajie kesho ni mechi kabambe. Yeah.
Nashon, tunafahamu unacheza eneo la kiungo, lakini ubora wa Simba uko eneo la katikati. Mmejipangaje kwenye kuhakikisha kwamba unakuwa na bato? Miongoni ni Clatous Chota Chama na ubora wake.
Yeah, labda naweza nikasema na Nashon hajaandaliwa kucheza kubato tu na Simba, kwamba Nashon anabato na kila aina ya kiungo. Kwa hiyo kwa upande wake viungo wa Simba naweza nikasema ni kaka zangu, ni experience kuliko mimi, lakini kwa maelekezo ya walimu kwamba tunaenda kucheza na baadhi ya wachezaji ambao ni machua, kwamba kama nilivyokuambia mimi kama mimi nimeshapewa mwongozo wangu na walimu kwamba natakiwa nicheze vipi na ninapokutana na wachezaji ambao ni experience kuliko mimi. Kwa hiyo kimsingi na waheshimu kwa nafasi yao, lakini alkadhalika nao inabidi waniheshimu kwa nafasi yao, nafasi yangu I mean, kwamba wakija kucheza kama tupo poa, basi kuna mambo yanaweza katokea hivyo.
Mnakwenda kucheza na Simba hiyo kesho, pengine kama mchezaji, kuna ukweli kiasi gani kwamba mnapocheza na vilabu vikubwa mnakuwa na hamasa zaidi ya vile mnapocheza na timu za kaliba zenu?
Aya, kwenye swala hilo sidhani kama kuna reality kwa upande wetu, kwa sababu the way tunavyocheza na Kagera Sugar na Mtibwa Sugar, likewise tunacheza na timu kama Simba. Kinachobadilika kwamba ni uhitaji tu, kwamba heshima. Unajua unapokuwa unatakiwa unacheza kila timu unayocheza nayo kuna game plan ambazo unapewa. Kwa hiyo ambao maelekezo tunayopewa na mechi hii na hii huenda yakawa yanafanana au yasifanane kulingana na uhitaji wa mechi. Kwa hiyo mechi kama ya Simba Yanga kwamba nidhamu inatakiwa iongezeke kwa kulingana na mwongozo wa walimu wetu hivyo. Kwa hiyo mechi ni zile zile. Yeah.
Asante.
Sema Saido atakosekana kutokana na kadi nyekundu. Yule ni experience player. Kwenu kama wachezaji inawapa ugumu gani kukosekana kwa Saido katika kikosi chenu?
Ya kwanza kabisa naweza nikasema Saido ni mwanafamilia yetu na tunaheshimu kwa nafasi alionayo na kwa mchango wake tunauheshimu, lakini Geita ni taasisi, ni timu ambayo ina watu wengi sana, kwamba tumesajiliwa zaidi ya watu 30, kwamba ni kweli Saido hata kuwepo, lakini haimaanishi timu italegalega, kwa sababu kuna watu ambao wapo ambao walikuwa hawaonekani kwa sababu alikuwepo Saido, lakini sio kwamba walikuwa hawawezi kuplay. Kwa hiyo kwa nafasi yake kunaweza kuwa kuna kwamba kwa sisi wachezaji wetu tunasema tumemmiss, lakini haimaanishi kuna jambo litakalopungua kwenye squad yetu. Ni hivyo.
Asante. Asanteni.
Shukrani.